Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Penzi watazamaji Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena bwana, tunasema tuko katika ardhi ya Masange. Leo walilahi alhamdu, niko na walimu wangu hapa miamba hii kweli kweli, na hapa tumetembelea moja katika kituo na hapa ndipo markaz kuu ya Alhabib Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Hapa ndipo alipokuwa akifanya kazi, ndicho kituo kinachoitwa Ali Badawi. Na hapa kushotoni mwangu ninaye kijana wake, mtoto wake ambaye sasa yeye ndio sahibul maqam ama mudhiri wa chuo hichi cha Ali Badawi. Na kuliani kwangu ninaye mwanafunzi wa Sheikh Ramadhan Sungu pamoja na ndugu yake. Hapa tutapata mengi sana. Kwanza tuweze kusikia majina yake kwa ukamilifu ndugu yetu ambaye sasa ndio sahibul maqam katika chuo hichi cha Ali Badawi. Ndugu yangu, leo penzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara ya kwanza Babu Salam kukupata hadhuri na tukifunga safari kwa ajili ya kupata mawili matatu ambayo sasa unayaendesha baada ya mzee kukuachia harakati hii. Kwanza jitambulishe, alafu utueleze walau machache kuhusiana na harakati zako katika mji wako Masange.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza awali ya yote nishukuru na kutasharafu na ugeni huu ambao ni ugeni mzito na ni ugeni mtakatifu. Nimejiliwa na mwanafunzi wa shekhe letu, mlezi wetu, yuko Sheikh Ndoro hapa, na mimi nipo hapa kama mwenyeji wao. Kwa majina ni Muadh Ramadhani Musa Sungu, ambaye kwa sasa ndio nasimamia na kuendesha markazi hii ya Madrasatu Ali Badawi, na nipo hapa kama mwenyeji wao. Nimewapokea kwa heshima na taadhima na nimefurahika kuijiwa na ugeni kama huu.
Umetueleza hapa katika ziara nzuri ambayo umetueleza hapa kwamba leo Babu Salaam Online TV imewasili katika mawanda yako haya ambayo sasa ndio unasimamia harakati hizi. Wako wengi ambao wanaotufuatilia na hasa leo kutazama huko katika mtanango wa Babu Salaam Online TV. Lipi la kuambia hasa kwamba zile kazi za mzee ambazo alikuwa akifanya zipo zinaendelea?
Mimi niseme kazi za mzee ziko zaendelea, na hii ni kutokana na ikhlasi yake kubwa katika kuasisi kazi kama hizi na kuzisimamia na kuziendesha, na kutokana na wale alowazalisha ni wengi, miongoni mwao ni hawa walotutembelea. Kazi hizi japo si tupo kama kiwadhifa, tuko pale kama tumenafasika kuwepo pale, lakini wako wenyewe tunasaidiana nao, na ni hivi hawakauki hapa, leo yuko huyu, yuko huyu, yuko huyu. Alhasil niseme kazi za mzee zinakwenda vizuri na tunapokea wageni mbalimbali, shughuli za kitaaluma zinaendelea, shughuli zake zile ambazo ziliwakusanya watu wengi, kila mmoja, ufugaji, kilimo, uchumi, kila kitu, shughuli zake zinaendelea vizuri.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko katika ardhi ya Masange na hapa ndipo alipozikwa mwanachuoni wetu Sheikh Ramadhani Musa Wasungu. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana. Na tumesikiza maneno mazuri sana ambayo ni maneno ya kutujenga na kutuhamasisha kwamba Masange bado ni ile ile. Kuondoka kwa mzee si kufa kwa miradi. Elimu yake na baraka zake ziko zinaendelea. Maanake wanafunzi wako wanaendelea kusoma na zile kazi zake alikuwa akizifanya zinaendelea, hata ufugaji kadhalika. Maanake Masange kuna mambo mengi sana, na tutakuja kwa wakati mwingine tuje tupate mambo mengi sana hasa kuhusiana na mambo ya ufugaji, ukulima. Mambo ya Masange ni mengi sana, na huyu mwanachuoni tunamzungumzia amefanya kazi kubwa sana. Hapa kuliani mwangu na Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Ni moja katika zao la Sheikh Ramadhan. Sheikh Muhammad, leo tuko hapa hadhiri na leo tukimtembelea mtoto wa Sheikh Ramadhan Musa Wasungu. Wewe unazungumziaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Kama ulivyoeleza hapa, tumemtembelea kijana wa shekhe, na kwangu ni fakhri na ni siku ya furaha, ni siku kubwa, manake mimi nimelelewa hapa takriban miaka 4 nikisoma hapa, na nikumbuke tu katika vitabu ambavyo vilipewa umuhimu mkubwa sana ni kitabu cha tarbia, kitabu cha malezi kinachoitwa Taalimi al-Mutaallim. Hichi kitabu kilipewa umuhimu mkubwa sana kwa sababu ni kitabu ambacho kimejikita sana katika kumwelekeza mwanafunzi namna ya kusoma, na mwenye kitabu kile Zurnunji mwaka wa 591 amefariki, lakini katika milango aliyoweka kulikuwa na mlango wa taadhimi la ilmi wa ahli. Katika njia za kupata elimu ni kuitukuza elimu na wenye elimu. Kwenye mlango ule aliweka katika taadhimi la ilmi, moja wapo ni taadhimi auladi, kuwaheshimu watoto wa shekhe, wa man yataallaqu bihi, na wale wenye kufungamana na shekhe. Sasa kwa leo mimi nimekuja hasa nikijaribu kufata nukta ile, kumuadhimisha Ibnu Sheikh. Na mwanataalimi alimnukuu mwanachuoni mkubwa Al-Mirghinani ambaye ni shekhe wake, amemuita tu pale Sahibul Hidayah. Mwanachuoni huyu alikuwa na kitabu chake kinaitwa Al-Hidayah, kitabu kikubwa kiasi ule Al-Mirghinani Abul Hasan Ali Ibn Abdul Jalil Al-Mirghinani alionyesha kwamba alikuwa anasimulia kuna mwanachuoni mkubwa sana alikuwa akisomesha, lakini ikifika mahala anasimama. Wanafunzi walishangaa kwamba kwa nini shekhe, manake mara umekaa mara umeinuka, mara umekaa mara umeinuka. Kwenye maelezo akasema inna ibn al-ustadh yal'abu masibiyani fi sikati, kwamba kuna mtoto wa shekhe anacheza na watoto wenzake katika sikati, tunasema ni tariqi al-mustawi, ni kama barabara, kama njia. Sasa ninapomuona ninasimama, taadhima liustadh, kwamba yule shekhe pamoja na daraja yake na hadhi yake ilikuwa anainuka darasani na anasimama kwa sababu ya mtoto wa shekhe, na ile akafafanua kwamba anafanya vile ni kumheshimu shekhe wake. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nikifuatana na wenzangu hawa, na ni safari ya kipekee sana kwangu mimi hii ya kumtembelea mtoto wa shekhe. Mimi ni safari muhimu kwa kweli. Asante mwalimu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema ni mambo ya kujifunza leo. Niko na Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, niko na Sheikh Awadh Ibn Sheikh Ramadhan Wasungu. Tumeeleza katika nukta muhimu sana. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia Babu Salaam Online TV, kuna vitu vya kujifunza. Maana yake katika masomo ama katika kutafuta elimu kuna mambo mengi. Kama Sheikh Muhammad ulivyotueleza hapa, moja katika mafanikio ni kuheshimu nukta hii ambayo umeizungumza, na hasa kuheshimu watoto wa mashehe, kuweka taadhimu kwamba huyu ni shekhe wako, ni mtoto wa shekhe, na mtoto wa shekhe ni shekhe lako. Kuna wako, nimalize kwa nukta ili niweze kuhamia kwa ndugu yangu Sheikh Mustafa. Kuna wako ambao wao kazi yao ni kubeza watoto wa mashehe na kuona kwamba wao hamna lolote, mzee wao ameshaondoka bwana, na lao limekwisha. Shekhe, unalizungumziaje hili?
Na hapo kwa namna tulivyoisoma taalimi, yule bwana kilichomsukuma kuandika kile kitabu ameweka kama milango 13, ukiwepo na mlango ule wa khutba ya mwanzo, takriban kuna milango 14. Lakini sababu ya kuandika ile taalimi alivyoeleza yeye ni alipoona watu wengi katika wenye kutafuta elimu wanajipinda, lakini hawapati elimu. Wengine wanapata tafsiri, lakini yale manufaa na matunda wanakosa, na hiyo ndio hatari. Afadhali ungekosa kabisa elimu, ijulikane huyu jamaa hana elimu, kuliko umepata zile tafsiri umebeba, lakini hauna yale manufaa na matunda, ile sharafu ya ilmi. Ndio akasema alipoyaona yale, na aligundua vitu viwili, kwamba kilichokuwa kinakosekana ni watu wanakosea masharti ya ilmu na kuacha zile njia. Sasa yale ndio aliyomfanya akatengeneza milango 14 niliyohitaji. Mmoja ni huo mlango taadhimi la ilmi wa ahlihi. Kwa hiyo unapokosea kwenye eneo hilo, anguko lake ni baya zaidi. Anguko lake ni zaidi ya wajinga walioko mtaani, kwa sababu wewe tayari ushasoma, una vitu ambavyo umevichukua kwa shekhe. Na ndio maana yule shekhe mkuu kadhi, ukimsoma bwana niliyomtaja Mwamba, Sahibul Hidayah, kusoma taarikhi yake, amefariki mwaka wa 593, ni katika miamba ya fiqihi, katika fiqhul Hanafi. Angalia walichokuwa wanafanya wakati ule, Kwa hiyo ile ndo iliinua watu wa wakati ule, ile ndo iliinua wanachuoni wa wakati ule. Kwa hiyo kudharau watoto wa mashekhe anguko lake ni baya zaidi, afadhali za wale watu ambao wako mtaani hawasomi kabisa. Kwa hiyo mimi ni watahadharishi kama kuna watu wana hilo. Na ndio maana mwalimu mwenyewe alitusisitiza sana kwenye kile kitabu kwamba lazima usome Taalimi al-Mutaallim, tumeisoma na tukihifadhi shairi zake, na ukiangalia taalimi ni akwali tu za wanachuoni, zimeripotiwa akwali tu za wanachuoni kuhusiana na hali za kusoma. Kwa hiyo mimi kwenye eneo hilo nitoe tahadhari kwa watu ambao wanajihusisha na elimu, na hata kama wametoka vyuoni, lakini bado eneo la kuzingatia Ibnul Ustadh, Ibnu Sheikh ni moja katika ngazi na darja. Si wao ndo wanataka hivyo, utaratibu wa elimu ndo unataka hivyo. Kwa hiyo sisi lazima tuchunge nidhamu hizo za kielimu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema kwamba tuko katika ardhi ya Masange na haya ni maneno kuntu kweli kweli ambayo yanahadithiwa na kusemwa na Sheikh Muhammad Hussein Ndoro kwamba ukitaka kufaulu elimu yako uwe na elimu yenye baraka, lazima ni kutazama vyanzo vya ilmu, na moja katika zao la ilmu ni watoto wa shekhe. Ili mafanikio yako yazidi kupanda mbele ni kuheshimu hawa vijana ambao watoto wa shekhe na shekhe wako ama shekhe wa yule kadhalika namna hiyo. Kila mmoja amesoma kwa shekhe wake, lakini ukitaka kunyanyuka daraja yako watukuza na kuheshimu watoto wa shekhe ni kama shekhe lako. Shekhe Mustafa Ibn Isa Wambuva, leo tuko Masange na hapa tukiwa na moja katika vijana wake Sheikh Ramadhani Sungu ambaye sasa yeye ndio sahibul maqam katika madrasa hii. Wewe unalizungumziaje?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Kwa hakika ni ziara tukufu, tumetasharrafu. Na kutasharrafu kwetu ni kwa sababu ya kuelewa matukufu yaliyopo kama yalivyoelezwa katika suala la kuheshimu shekhe pamoja na wale anaosuhubiana anaoambatana nao ambao ni watoto wake hata ndugu zake. Utaona jambo hili asili mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliloliweka hili jambo. Tunaposoma masala ya kielimu tukiwa katika mwezi huu wa Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akienda kule Isra wal Mi'raj, alipokuwa akipasua mawingu ya kwenda mbinguni kule, Saidina Jibrili alipokuwa akifika katika kila kubisha hodi katika mlango wa mbingu, alikuwa akiulizwa wewe ni nani na uko na nani? Alipoeleza kwamba niko na Muhammad, wale mabwana ambao ndo waliowekwa katika zile idara malaika walikuwa wakimuuliza Saidina Jibril, kad ursila ilaina, ametumilizwa kwetu sisi. Wale mabwana walikuwa wakijibiwa ametumilizwa kwetu sisi. Walikuwa wanaheshimu kumheshimu Mtume Muhammad kwanza kwa sababu amekuja na mwalimu wake Saidina Jibril. Kile kitendo cha kuuliza ametumwa kwetu sisi, ndiyo ametumwa, lakini walikuwa wanamjua anayebishia hodi ni Saidina Jibril, bosi wao. Walikuwa wanaheshimu sasa kwa sababu huyu kaja. Lakini ukiona katika ibada ya swala tano, tunaposwali tuna kipengele cha attahiyatu, mahala tunapofanya yale maamkizi yale, kuna mahala tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatutosheki na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeambiwa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Angalia hao ali Muhammad, ali Ibrahim, maana yake ni familia ya Muhammad, familia ya Ibrahim. Maana yake kwa tayari hii kumbe silsila ya kumheshimu mwalimu wako na kuheshimu watu wake, hii kaiweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliyefundisha swala ni Mwenyezi Mungu, ndo akaweka katika kile kipengele. Hata angalia hii tahiyatu ni moja katika nguzo ndani ya swala. Ukiacha hii swala yote imefanya nini? Imeharibika, na ni maalum kwa Mtume Muhammad. Sasa Mtume Muhammad ndiyo mwalimu aliyekuja kurithisha kazi za ualimu za ushehe, kuwarithisha wa mashehe, alulama warathatul al-anbiya, wanaochuoni ndo warithi wa mitume. Kwa hiyo kumheshimu mtoto wa shekhe ni moja, ndo elimu yenyewe hasa kuiwekea, ndo chombo cha elimu yako, ndo chombo cha kuhifadhia elimu yako iweze kupata matokeo ya sawasawa. Ukikosa hilo, maana yake wewe umekuwa Na kitu chenye thamani lakini hujakibeba kwenye chombo maalum, thamani ya kitu inakuwa imeondoka na madhara yatapatikana.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri kweli kweli, na hapa hii darasa leo ni mujaribu sana alhabib, kwamba watu waelewe moja katika tasarrufu kubwa, kunyanyuka kwa daraja, kunyanyuka kwa mtu daraja yake mbele ya Mola ni kwanza kuviheshimu vile ambavyo vimempa mtaji. Manake mtaji ni elimu hapa. Na tukisema elimu manake chombo kilichobeba elimu ni shekhe wake. Shekhe wake na wazee wake. Manake nakumbuka moja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba pindi mtu atakapofiwa na baba yake, ili baba yake afurahike kule kaburini ni kuwafanyia wema marafiki wa baba yake ama ndugu wa baba yake. Na hili ndio tunakumbusha katika nukta hii. Niweze kuhitimisha ndugu zangu kwamba hapa tuko Masange na hapa tuko katika ziara katika kutembelea chuo kikuu hiki ambacho kiko katika mji huu wa Masange. Niko na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Msongoli, mwamba huyo mashairi. Bwana wewe nakupa kwa dakika moja kwanza tupe Sheikh zile ladha za Sheikh Ramadhani Sungu kwa mashairi walau kwa dakika mbili tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Labda tu kwa kifupi sana, Ijumaa tano ya mwisho ya uhai wa Sheikh Ramadhani ni nukuu maneno aliyowahi kutuambia akiwa udini. Sheikh Ramadhani ni nukuu alisema kwa Kirangi, mtavana na mimi nawapa nyinyi, kwa sababu yeye alitupa sisi, alitusomesha akiwa na afya nzuri, lakini hata akiwa mgonjwa amesomesha akiwa udini. Anasema mtavana, Mwenyezi Mungu amemneemesha mwanadamu neema nyingi sana.
Na hapo kwenye mtavana kidogo unatafsiri Kiswahili, yani mtavana.
Kijana
Ni kijana hapo. Asante sana.
mtavana, Mwenyezi Mungu amemneemesha mwanadamu neema nyingi sana, lakini kubwa ya zote ni mbili. Ukizikosa hizi mbili, wewe ndo kusikitikiwa na kuombewa dua. Wakati huo nimesema ni Jumatano ya mwisho, hakuipata Jumatano nyingine. Anasema neema ya afya na neema ya akili, hizo ndio neema kubwa. Fanya chochote unachokifanya, hata kutamani kitu, ni uwe na afya mwili ima na akili. Wajinga, sisemi wajinga hawana matamanio, wanaweza wakawa na matamanio lakini kwa sababu wana afya, lakini akikosa afya na akili, wewe ndio kusikitikiwa na kuombewa dua. Wakati huo yeye yuko hospitalini, ni afya kimwili ilizorota. Akasema sasa ifanye vice versa, ni kwa sababu ya akili ndio mmenileta hapa. Yawezekana saa hizi nimefungwa mikono na miguu, naweza nikakitumia kisu nitakavyoweza nikakuchoma, nikaona nimefanya jambo zuri. Akasema nendeni mkavitumie viwili hivi, bado vina ushirika katika viwili vyenu, na mimi nakuhusieni nyinyi kavitumieni kama yeye alivyotuhusia. Lakini lengo la mwalimu ilikuwa ni kuwafikisha watu salama mbele ya Mola wao. Kwa hiyo umetaka beti mbili tatu niende kule kule mwalimu alikokuwa amekusudia watu waelewe kwamba yeye leo amezikwa pale, kesho kama si mimi ni wewe. Sasa tunajiandaa vipi na kuyapokea mauti? Audhu billahi minashaitani rajim. Liketi mahali tuli nikiwaza peke yangu, na niwazalo ni hili lililo moyoni mwangu, naifikiri ajali siku ya kunyoka kwangu, na lilia roho yangu itakufa iondoke, itakufa initoke katika mwili wangu, kitandani waniweke ni hapo nyumbani kwangu, ndiyo shuka lifunikwe hadi kichogoni mwangu, na lilia roho yangu itakufa iondoke. Ninyoshwe sina kauli ya kuwajibu wenzangu, wauoshe wangu mwili ambao ni ndugu zangu, sanda ikisha wasili wanikafini wenzangu, na lilia roho yangu itakufa iondoke.
Sanda nikisha kutiwa liletwe jeneza langu, safari ya kaburini watasomwa ikhwani, watangulie kule ndani, nipokewe mikononi, nilazwe kwenye mwandani, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Nisiponyoka vizuri kutasemwa lete dongo, wapewe kwenye kaburi liwekwe kwenye mgongo, nishindiliwe vizuri nilingane na kichogo, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Uzuri ni kinyoka katika mwandani wangu, ubao tanifunika wanifukie wenzangu, wabaki kuhuzunika jamaa na ndugu zangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Nikisha kufukiliwa katika kaburi langu, mwisho itasomwa dua na kuachwa peke yangu, mwisho ntasahauliwa hata na jamaa zangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Taachwa kwenye kaburi nimelala peke yangu, Munkari na Nakiri waje kaburini mwangu, waniulize kahari na alo nabii wangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. La tatu taniuliza ambayo ni dini yangu, na la nne litafuatiza nitaje imamu wangu, nami nitawaeleza nijaliwalo na Mungu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Kisha naambiwe kutaja ni kipi kibula changu, na itikadi pamoja na walio ndugu zangu, nisikose hata moja katika kutaja kwangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Nikisha kusailiwa katika kaburi langu, malaika tajitoa waniwate peke yangu, hakuna kusaidiwa ila kwa amali zangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Tasubiri siku ile ya dua nyumbani kwangu, mkatafune mtele, thawabu zifike kwangu, nami nipweke milele katika kaburi langu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Zinduka usighurike, ewe kiumbe mwenzangu, ela keti ukumbuke mauti yako ndo yangu, bure usipumbazike kwa ladha za ulimwengu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Mwisho wa shairi hili hapa ninamalizia, ni beti 12 Mungu alonijalia. Ninaitwa Msongoli, Chemba ndo yangu wilaya, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Kwa kifupi, kila mmoja ajiandae na hii hali. Sisi wote ni wenye kuondoka, na ndio ilikuwa kazi ya mwalimu. Wa hadha, salamu alaikum.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumefikishwa mahali ambako ni husikatan, ambako sasa kila mmoja anataka tafakari kwamba kweli watu wanatakiwa walilie roho zao kwa mapito ambayo binadamu anapita ni mapito magumu sana. Isipokuwa mtu anajisahulisha na kufona na kujifanya kwamba maisha haya ataishi milele, kwamba Mwenyezi Mungu tayari alishapiga mstari, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Bwana, niweze kuhitimisha hapa nikiwa katika ardhi hii ya Masange. Bwana Sheikh wangu Sheikh Muadhi bin Sheikh Ramadhan Sungu, wako ambao utakayetamani kutembelea hasa katika chuo chako cha Ali Badawi, tuweze kufahamu kidogo lau mawasiliano yako, mtu ambaye pengine anataka kutembelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni seme tu kama alivyokuwa akisema Shekhe, Masange ni yenu, Na Madrasatu Ali Badawi ni yenu. Kwa hiyo wakati wowote na saa yoyote, karibuni sana Masange, na mimi nipo nimesimama kama mwenyeji wenu. Wakati wowote, saa yoyote, mkinitaka mtanipata. Kwa mawasiliano 0785931117, 0785931117. Hayo ndo mawasiliano, na tuseme tu tumefurahi sana kwa kazi kubwa inayofanywa na Babu Salaam Online TV. Kazi kubwa inayofanywa, nikisema ni fahari ya Kondoa, sijui kama nitakuwa sawa. Ni fahari ya Kondoa kwa sasa hivi, na inshallah Mwenyezi Mungu aidumishe na ajalie inyenyuke na iende juu juu zaidi, kwa sababu kwa kazi kubwa inafanya. Lakini pia nishukuru na nimefurahi kutembelewa na ugeni kama huu. Kuja kwao ndo kuhuika zaidi kwa kazi za Sheikh. Na nifunge tu kwa kusema uhai wa Shekhe ni kheri kwetu, lakini pia mauti yake na kufa kwake bado pia ni kheri kwetu. Tulifaidika naye akiwa hai, na sasa hivi tunafaidika zaidi akiwa katika kaburi lake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako na sasa nafikia tamati, baada ya kuwa tumepata maelezo mengi na elimu kubwa ambazo zimetoka katika vinywa vya ndugu yetu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na wale ambao mnatufuatilia kwa hali na mali, Babu Salaam Online TV bwana, tuko katika ardhi Masange. Bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.